Ni kawaida kwenye upande wa soka la Tanzania kuzungumzwa mambo mengi zaidi, haswa pale ambapo tunaona timu mojawapo inafanya vizuri, nyingine haifanyi vizuri, haswa kwenye michuano hii ya kimataifa. Hiyo tumekuwa tumezoea kwa mambo namna ambavyo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo yamekuwa si mambo ya ajabu kwenye soka la Tanzania kuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yanazungumzwa zaidi na sasa hivi ni haswa yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Sasa tayari ninayo taarifa hapa ambayo inahusisha pia haswa kwenye eneo la uwekezaji ndani ya klabu ya Simba kwa mambo mengi namna ambavyo yamekuwa yanaendelea, na tayari nina taarifa hapa, na kikubwa wewe nikwambie tu kwamba uweze kufahamu haya yote, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangalia taarifa hii kiundani zaidi hapa. Unaambiwa kwamba mambo si shwari ndani ya klabu ya Simba. Inadaiwa kwamba kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya klabu, haswa upande wa uongozi. Baadhi ya taarifa zisizo rasmi inadaiwa kwamba Mo Dewji mpaka sasa hivi hajaweka kiasi cha bilioni 20 kama hisa ya asilimia 40 alizonunua katika klabu ya Simba. Lakini pia imekuwa ni ngumu kwa mwekezaji mpya kuingia ndani ya Simba kutokana na kuonekana hisa zimenunuliwa na Mo Dewji, jambo ambalo linataarifiwa kwamba mpaka sasa hivi Mo Dewji ile bilioni 20 hajaweka kiasi chochote. Lakini kwa taarifa sasa ambayo inaelezwa kwamba kwa sasa kuna mpango ambao umemfanya CEO wa klabu ya zamani ndani ya klabu ya Simba Senzo Mazingisa, baada ya kumshauri na kumshawishi bilionea Nassef Sawiris kununua hisa ndani ya klabu ya Simba. Swala hilo limemvutia sana bilionea huyo kutokana na kufurahishwa na nafasi ya Simba kwa bara la Afrika, lakini pia amefurahia mwitikio wa mashabiki kwenye mechi za klabu ya Simba. Imetaarifiwa kwamba bilionea Nassef Sawiris kapanga kununua hisa asilimia 49 kwa kiasi cha shilingi bilioni 30, na inataarifiwa kwamba Senzo Mbasa na bilionea Nassef Sawiris wamepanga kuwasili ndani ya nchi mapema wiki hii ili kujiridhisha kama Mo Dewji kalipia hisa zake, na ikiwa bado wamepanga kuanza mchakato mara moja wa kununua hisa asilimia 49 kwa kiasi hicho cha bilioni 30. Kukamilika kwa swala hilo kutafanya ndani ya klabu ya Simba kuwa moja ya timu bora na tishio barani Afrika, kwani kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji. Senzo kapanga mambo mengi endapo dili hilo likikamilika, na moja ya swala alilolipanga ni kumrudisha pia na Haji Manara ndani ya klabu ya Simba kama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Lakini pia bilionea huyo kapanga kujenga uwanja wa klabu ya Simba katika kipindi cha miaka 5 ambacho atakaa ndani ya klabu hiyo, na ni moja ya kitu ambacho amepangilia zaidi. Ya maana kwamba mpaka sasa hivi kwa taarifa ambayo iliyopo ndani ya klabu ya Simba ni kwamba mchakato bado unaendelea na bilioni 30 unaambiwa kwamba hazijawekwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kama hivyo wanamshika kichwa Mo Dewji ambaye anaamini kwamba kwa sasa yeye bila Simba, Simba haiwezi kwenda. Lakini tayari mabosi tayari wameanza kutembelea, na kama ambavyo unafahamu CEO wa zamani Senzo anafahamu kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba, na yeye pia anajua kwamba bilioni 20 zile za Mo Dewji hazijawekwa. Na bilionea Sawiris yeye pia inaelezwa kwamba tayari anatoa kitita cha bilioni 30, bilioni 10 zaidi ya kile kiasi ambacho Mo Dewji alitakiwa kukiweka, japo taarifa za awali zilieleza kwamba bilioni 20 aliweka, lakini unaambiwa mpaka sasa hivi bado hajaweka. Na Hamis Kigwangalla yeye pia ni moja ya watu ambao wanaelewa mchakato unavyoendelea ndani ya klabu hiyo.